Wetu ni kwamba hii ni kesi ya kisiasa, ni kwenda na kurudi. Sisi tunatoa wito kwamba haki ya mtu kuishi duniani hapa na haki ya kutengeneza nchi ambayo ni huru lazima iwe haki ya kila mtu kutokupendelewa. Hatuwezi kuwa tunakuja mahakamani hapa kesi ambayo wanasema ni ya maneno. Nasikia mawakili wamezungumza vizuri sana. Kwa sisi tunachotaka tu ni kesi iishe, kama wana ushahidi wauweke mezani, Watanzania waone kwenye mwanga na Watanzania waone kwamba kweli tunataka nchi ambayo iko huru, na kama tumekubali vyama vingi vya siasa tushindane kwa uhuru wa kisiasa. Hii kesi ina public interest, huwezi kukataa. Huyu ni kiongozi wa chama ambacho kina wanachama zaidi ya milioni 18. Kwa anapoletwa hapo usitegemee kama anakuja mtu mwingine yoyote, anakuja kiongozi wa kitaifa na ambaye ana interest hata kimataifa. Kwa hiyo tunaiomba mahakama, kama ukumbi ni mdogo, kwa sababu ni kesi ambayo ina public interest, kuna kumbi kubwa hapa, kuna ukumbi huo wa Karimjee tunaweza kuweka pale nje, kuna ukumbi wa Mwalimu Nyerere au hata uwanja wa Taifa, ili Watanzania waje wasikilize kesi na waone haki ikitendeka. Kwa hiyo sisi tunaiomba mahakama, kwa sababu hii kesi ina public interest, huwezi kusema kwamba Lissu analetwa mahakamani kwamba ukumbi wa watu 60 utatosha. Twende hata Karimjee, twende uwanja wa Taifa, twende hapo Mwalimu Nyerere, watu wakae wasikilize kesi. Ni mambo rahisi tu ya kutendeana haki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.